Jumanne, Rais mteule Joe Biden ametangaza wanachama muhimu katika timu yake ya sera ya mambo ya nje na usalama wa taifa.
And it's a team that reflects the fact that America is back, ready to lead the world, not retreat from it.
Ni timu inayoonyesha kwamba Marekani imerejea tayari kuongoza dunia, sio kujitenga nayo. Kwa mara nyingine ikae kwenye meza kama mkuu.
Once again, sit at the head of the table.
Kama wakithibitishwa na baraza la Senate, maafisa wawili wa zamani wa wizara ya mambo ya nje ambao walihudumu wakati wa enzi ya utawala wa Obama watashikilia nafasi za juu za kidiplomasia. Antony Blinken, naibu waziri mdogo wa zamani wa mambo ya nje, ni chaguo la Biden kuongoza wizara ya mambo ya nje. Linda Thomas Greenfield, naibu waziri mdogo wa zamani wa mambo ya nje kwa masuala ya Afrika, anatarajiwa kuwa balozi ajayo wa Marekani katika Umoja wa Mataifa.
America is back.
Marekani imerejea, ushirikiano wa kila mmoja umerejea, diplomasia imerejea.
Multilateralism is back. Diplomacy is back.
Imani ya Biden katika historia ya ushirikiano na kujumuisha wengine ni ishara ya kuondokana na mtizamo wa Rais Donald Trump wa Marekani Kwanza.
He wants to restore the type of faith
Biden anataka kurejesha aina fulani ya imani kwamba Wamarekani na viongozi kwengineko duniani waliwahi kuwa nayo kwa serikali ya Marekani, lakini dhana hiyo enzi ya utawala wa Trump iliondoka polepole kadri miaka ilivyokwenda. Kwa hiyo ujumbe huo ni muhimu kwa viongozi wa dunia ambao wengi wao mbali ya madikteta na watawala kwa kweli walikuwa na wakati wenye changamoto kadhaa katika kufanya kazi na utawala uliopo madarakani.
Wateuliwa wa Biden pia wameonekana ni kuwa wa mchanganyiko. Kama akithibitishwa, Avril Haines atakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza jumuiya ya upelelezi. Janet Yellen atakuwa mwanamke wa kwanza waziri wa fedha na Alejandro Mayorkas atakuwa Mlatino wa kwanza kuongoza wizara ya usalama wa ndani. Jake Sullivan mwenye umri wa miaka 43 atakuwa mmoja wa washauri vijana wa usalama wa taifa. Waziri wa zamani wa mambo ya nje John Kerry, ambaye alisimamia mashauriano ya mkataba wa mabadiliko ya hali ya hewa wa Paris, ataongoza juhudi za Biden katika mapambano ya mabadiliko ya hali ya hewa. Hatua nyingine ya kuondokana na mtizamo wa Trump ni suala la kusema hali ya jotojoto ulimwenguni ni utapeli na kujiondoa kwa Marekani kutoka katika mkataba huo ambao Biden anapanga kujiunga nao hapo baadaye.
I don't for a minute underestimate the difficulties.
Hata kwa dakika moja sitapuuza magumu ya kukabiliana kwa ujasiri na nia yangu ya dhati katika mapambano ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Bold commitments to fighting climate change. At the same time, no one should underestimate for a minute my determination. No one should underestimate for a minute my determination.
Wakati huo huo, hakuna ambaye anapuuza hata kwa dakika moja azma yangu ya kufanya hivyo.
Just that.
Wakati huo huo, soko la hisa la Marekani limekuwa na rekodi ya juu jana Jumanne kufuatia ripoti kwamba idara za serikali kuu zitaanza mchakato rasmi wa kipindi cha kukabidhiana madaraka na kumaliza wiki kadhaa za kutokuwa na uhakika. Trump ambaye alisema kwamba kama Biden atashinda masoko ya hisa ataanguka, jana amejigamba kwamba yalipanda haraka kwa sababu yake.
The stock market, Dow Jones Industrial Average just hit 30,000, which Jones Industrial Average just hit 30,000, which is the highest in history.
Soko la hisa la Dow Jones limepanda na kufikia pointi 30,000 ikiwa ni kiwango cha juu sana katika historia.
Trump bado hajakubali kushindwa, hakumtaja Biden au kipindi cha mpito katika matamshi yake au wakati wa sherehe ya kiasili ya Thanksgiving ya kumsamehe bata mzinga iliyofanyika White House. Khadija Riami, VOA, Washington.